Naam, Rais William Ruto ataondoka leo humu nchini kwa ziara rasmi ya siku 2 nchini Ujerumani.
Kwenye ziara hiyo, Rais William Ruto atahusika kwenye shughuli kadhaa za ngazi za juu zinazotarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa taifa hili.
Mtazamaji, Rais Ruto pia atahudhuria na kuhutubu kwenye sherehe ya kifahari ya raia ifahamikayo kama Burgerfest, ambapo Kenya iliteuliwa kuwa nchi mshirika ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi isiyo ya bara Ulaya kuteuliwa kushiriki.
Kwenye taarifa iliyotolewa na hatibu wa Ikulu Hussein Mohamed, ziara hiyo ya siku 2 ya Rais William Ruto nchini Ujerumani itaimarisha zaidi uhusiano wa kitamaduni, kiuchumi na kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili uliodumu kwa zaidi ya miaka 60.
He'll witness or preside over the signing of the Kenya-Germany Agreement on Comprehensive Migration and Mobility Partnership. The signing of this important agreement establishes a framework for cooperation on labor mobility, apprenticeships, student training, employment, and the welfare of employees, as well as for the readmission and return of citizens.
Rais vile vile anatarajiwa kuandaa mashauriano na Rais Frank Walter na Chancellor Olaf Scholz kuhusiana na masuala ya ushirikiano. Vile vile atashiriki kwenye mkutano wa maafisa wakuu na wawekezaji wakuu wa Ujerumani. Kutokana na ziara hiyo, Kenya inanuia kunufaika na nafasi za ajira na vyeti vya visa vya muda mrefu kwa Wakenya walio na ujuzi.
He will also participate at the annual Citizens Festival, also known as Burgerfest. He will attend, that the president will attend and address this year's prestigious Citizens Festival, themed Pamoja, Stronger Together. This partnership offers a unique platform to showcase Kenya's rich cultural heritage to the German Republic.
For the very first time, the president of Germany went outside of the EU and picked on Kenya, a shining star, to bring value into this festival. So Kenya will be showcasing its culture at the palace at Schloss Bellevue. This means that we are going to create a lasting impression among the many Germans who will be here in attendance in a holiday mood, and it's bound to boost our economy, our tourism,